Karibuni katika kipindi cha Saa ya Uponyaji. Siku ya leo tutakuwa na kipindi kizuri ambapo nitakwenda kufanya maombi kwa wale ambao walio wagonjwa, wale ambao wanasikia udhaifu katika miili yao. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi mtu amepita katika matibabu ya muda gani, haijalishi kwamba yuko katika hali gani wakati huu. Kuna wengine wamekata tamaa kabisa, inawezekana wameambiwa na madaktari kwamba hawawezi tena kupona. Inawezekana ndugu zao wamewachukua, wako nyumbani wanasubiria siku ya kufa. Inawezekana umetumia kila aina ya matibabu lakini imeshindikana. Mwamini Yesu Kristo, mwamini Mungu kwamba leo atakwenda kufanya muujiza juu yako katika jina la Yesu. Kabla hatujafikia wakati huo wa kufanya maombi na maombezi, naomba tusome neno la Mungu alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Some neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 na mstari kuanzia wa 5. Mathayo mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia. Yaani Yesu alipokuwa anaingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza. Huyu mtumishi wa huyu akida ana ugonjwa wa kupooza. Maana yake inawezekana katika sehemu yake ya mwili ilikuwa haifanyi kazi, kwamba ana ugonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Biblia inasema hivyo. Mstari wa 7, Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Mstari wa 9, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. 11, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. 13, Biblia inasema, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako, na iwe kwako kama ulivyoamini. Na iwe kwako kama ulivyoamini. Biblia inamalizia inasema, mtumishi wake akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mgonjwa, huyu mtumishi wa huyu akida alikuwa anaumwa ugonjwa wa kupoza. Biblia inasema alikuwa anaumwa sana. Na Yesu hapa alitazama moyo wa yule ndugu, alitazama jinsi yule ndugu alivyojibu na kuonesha imani. Yesu akasema, sijaona imani kama hii katika Israeli. Yule ndugu anasema, Bwana, tamka neno tu, tamka neno tu inatosha. Yesu akatamka neno akasema, apokee sawasawa na imani yake, iwe kwake sawasawa na alivyoamini. Biblia inasema yule mtumishi wa yule akida akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haikuhitaji Yesu kwenda kumgusa, haikuhitaji Yesu kwenda sehemu alipo mgonjwa. Ilihitaji imani ya yule mtu ambaye amemfuata Yesu, na ilihitaji Yesu kuamuru uponyaji umkute yule ndugu aliyekuwa mgonjwa. Yule mtu aliyekuwa mgonjwa akapokea uponyaji wakati ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa 46. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 46 na kuendelea. Biblia inasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya. Yesu alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anaposema alikuwa kufani, yani alikuwa at the point Of death. Alikuwa yani katika hali ya kufa, yani yuko katika hali ya mwisho anaelekea kufa. Biblia inasema alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke, asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Yule mtu, yule diwani akasadiki, akaamini, akakubali lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Biblia inasema mstari wa 51, hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena mfano huu wa habari ya huyu diwani ambaye na yeye mtoto wake alikuwa anaumwa, yuko katika hali ya kufa, akamwomba Bwana Yesu. Yesu akatamka uponyaji kwamba mtoto wake yu hai. Yule diwani akaamini, akashika njia, akaanza kurudi. Biblia inasema alipokutana na watumishi wake walivyomlaki, wakampa habari kwamba mtoto wake yuko hai, yuko mzima, hajambo, amepona. Akawauliza habari ya muda ambapo alianza kuwa hajambo, akamwambia. Walivyomwambia akagundua kwamba ni muda na saa ile ile ambayo Yesu alimweleza kwamba mtoto wako amepona, mtoto wako yu hai, mtoto wako hajambo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inasema hakuna jambo linalomshinda Mungu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo nikutie moyo, amini tu. Kama yule akida na huyu diwani walivyoamini, amini tu. Pokea neno hili kwamba Yesu anaweza akafanya mambo makuu, anaweza akakutendea muujiza hata wewe. Haijalishi uko katika hali gani. Kama yule mtoto wa diwani alikuwa katika hali ya kufa, na yule mtumishi wa akida alikuwa amepooza, anaumwa sana, lakini Yesu akatamka. Alikuwa hana haja ya kufika mahali pale ambapo wagonjwa hawa walikuwepo. Alitamka, na imani ya wale waliokuja kutafuta uponyaji kwa Yesu ilisaidia wale watoto na yule mtumwa kupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jambo hili. Ukisoma katika Yohana sura ya 11 utakutana na habari ya Lazaro ambaye alikufa. Biblia inasema alikufa na mpaka siku ya 4 Yesu ndipo anakwenda katika mji ule na nyumba ambayo Lazaro alikuwa akiishi kwa ndugu yake Martha na Mariamu. Biblia inasema siku ya 4 alikuwa ameanza kunuka, maana yake alikuwa ameanza kuoza. Lazaro mwili wake ulikuwa haufanyi tena kazi, kama ni damu imeoza au imekauka. Lakini Yesu akafanya muujiza, akarejesha uhai katika mwili uliokufa na kuanza kuoza wa Lazaro. Tena huyu Yesu aliyeweza kufanya muujiza huu, ni ugonjwa gani unaweza ukamshinda? Tena kwako wewe ambaye bado haujafa, bado haujapatwa na mauti. Lazaro alikuwa amekufa, ameanza na kunuka. Yesu akamponya, Yesu akampa uhai, Yesu akamfufua, akampa tena uzima, akampa nafasi tena ya kuishi katika mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu nayemzungumzia huyu ndio Yesu ambaye ni muumbaji. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema pale, nadhani mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi, Yohana sura ya kwanza mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo. Biblia ya Kiingereza inasema vyote vilifanyika vilifanyika kwa kupitia huyo, by him. Vyote vilifanyika huyo, wala hakikufanyika chochote pasipo yeye, wala pasipo Yesu hakikufanyika chochote. Huyo aliyeweza kuumba na kufanya vyote ndiye aliyemfufua Lazaro na ndiye atakayekuponya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Anazungumza kwamba na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ndiye Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, uweza wote uko mabegani mwake, kwamba hakuna jambo litakalomshinda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi kwamba ni lini unaisikia video hii, ni lini unatazama video hii na kusikia sauti ya video hii. Inawezekana ikawa ni wiki baada ya video hii kuwepo katika YouTube. Inawezekana umeipata kwa njia mbalimbali. Inawezekana ni mwezi, inawezekana ni mwaka, inawezekana ni miaka, inawezekana hata nisiwepo tena katika uso wa dunia, lakini neno la Mungu litabaki kuwa lina nguvu, halitapitwa na wakati. Mamlaka yake ni ya milele na nguvu zake zinadumu. Yeye ni yule jana na leo na hata milele. Hata siku ya leo unaposikia sauti hii na video hii kutazama, utapokea uponyaji kama wewe ni mgonjwa katika jina la Yesu. Haijalishi uko nyumbani, uko hospitali, haijalishi uko mahali popote, haijalishi umewekea drip, haijalishi hali yako ni mbaya sana, haijalishi umekonda, haijalishi una ugonjwa wa namna gani, haijalishi ugonjwa huo huo katika mwili wako kwa namna gani ukikusumbua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo unakwenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kama unasikia sauti hii, weka mkono wako mahali unapoumwa, na kama sehemu ambayo unaumwa ni ndani ya mwili wako kabisa, weka mkono wako katika kifua chako katika jina la Yesu. Nami nitakwenda kutamka maneno ya imani, na katika maneno hayo kwa jina la Yesu uponyaji utathibitika kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kama upo karibu na mgonjwa, pia mgonjwa hawezi sana, unaweza ukachukua tendo hili la imani. Weka mkono wako juu ya kichwa cha mgonjwa, au weka mkono wako katika kifua cha mgonjwa katika jina la Yesu, naye atakwenda kupokea uponyaji. Nami nitatamka maneno ya imani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiye Mungu muumbaji na wewe ndiye Mungu mponyaji. Wote tumeumbwa na wewe, na uhai na uzima unatoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu uliotupa, katika jina la Yesu natamka neema yako ya uzima, neema yako ya uponyaji. Natamka afya njema kwa ndugu huyu ambaye afya yake haiko sawa, afya yake ina changamoto, ambaye hajiwezi, mwili wake ni dhaifu, ambaye yeye ni mgonjwa. Inawezekana yuko katika kitanda, inawezekana yuko hospitali, inawezekana amepewa taarifa kwamba hatapona tena, amekata tamaa, inawezekana madaktari wameshindwa, inawezekana ameenda kila mahali amekosa msaada, lakini Yesu siku ya leo msaada unatoka kwako, unatoka kwako siku ya leo. Inawezekana ameombewa sana, lakini siku ya leo msaada unakwenda kuonekana. Msaada leo unatoka kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka uponyaji wa kimungu, ninatamka operesheni ya kimungu, ninatamka uponyaji wa kimungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikiwa ni ugonjwa uwao wote, ukiwa ni ugonjwa wa kufisha, ukiwa ni ugonjwa wa kutia udhaifu sana, ninatamka uzima na afya njema katika mwili wa ndugu huyu anayenisikia sasa na leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Udhaifu wa kila namna, ugonjwa wa kila namna, katika jina la Yesu natamka kuondoshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tamka uzima kuanzia sasa na kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako ya uzima, neema yako ya uponyaji ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi yuko mahala gani, nguvu yako ya uponyaji ifike huko huko alipo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi yuko ndani ya Tanzania, haijalishi yuko nje ya Tanzania, haijalishi yuko Afrika, haijalishi yuko nchi za mbali za nje ya Afrika, mahala popote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mponyaji, mwana wa Mungu aliye hai, ninatamka uzima, natamka afya njema, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Yesu ni mponyaji. Wewe Yesu ni mponyaji. Wewe ni muumbaji.
Mungu mwenye nguvu, afya iko kwako, uzima uko kwako, katika jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako tumepona, tumepata afya, tumepata uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na haya yote ni kwa ajili ya utukufu wako, na haya yote ni kwa ajili yako Yesu, na haya yote ni kwa ajili ya sifa zako, sio kwa ajili ya yoyote, si kwa ajili yangu, si kwa ajili ya awaye yote, lakini haya yote ni kwa ajili ya utukufu wako, haya yote ni kwa ajili ya sifa zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu tutakwenda kupokea shuhuda katika siku chache zijazo kupitia YouTube channel hii. Watu watatoa shuhuda mbalimbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu umewagusa sasa, kuna watu umewaponya, kuna watu umewapa afya njema, kuna watu umewapa uponyaji siku ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu Bwana, uponyaji wako ni dhahiri, uponyaji wako ni dhahiri Bwana, na watu watajua ya kwamba Mungu hata leo unatenda, unaponya, unafanya mambo ya ajabu, unafanya miujiza, unafanya uponyaji, unafanya ishara na maajabu kupitia jina la Yesu Kristo, wala sio kupitia vitu, wala sio kupitia vitu vinavyotamkwa, sio kupitia maji, wala sio kupitia vitu vyovyote vile, ila kupitia jina la Yesu. Mungu unafanya maajabu, unafanya uponyaji tena, unawapa uhai, unawapa afya njema tena walio katika hali ya kufa, waliokuwa na afya ambazo wanasema zimeshindikana, magonjwa yaliyoshindikana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda kwa utukufu wako, umetenda kwa wakati wako, umetenda kwa sababu yako, umetenda kwa ajili yako mwenyewe. Asante kwa kuwapa afya njema watoto wako hawa. Asante kwa kuwapa afya njema ndugu hawa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu Mungu ametenda jambo katika afya yako na mwili wako katika jina la Yesu. Nami ninamshukuru na kumtukuza Mungu kwa uponyaji wake na afya njema aliyokujalia siku ya leo. Usisahau kumshukuru Mungu baada ya uponyaji huu ambao umeupokea. Tafadhali paza sauti yako popote ulipo, mshukuru Mungu katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza kutumia sehemu ya kucomment ya YouTube channel hii katika video hii, ukatoa ushuhuda yale ambayo Mungu amekutendea, ili watu wengine watiwe moyo na wajengwe kupitia ushuhuda huo, kwa sababu nina hakika kabisa Mungu amefanya mambo makuu katika afya yako, juu yako. Comment hapo chini, toa ushuhuda na elezea jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Lakini pia unaweza ukatumia namba za simu ambazo zipo katika video hii kwa kupiga au kwa kutuma message na kutoa ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu amekutendea mambo makuu ya ajabu. Mungu akubariki sana. Nina furaha juu yako kwa sababu adha na shida ya ugonjwa iliyokuwa inakusumbua sasa na leo imekuachia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uwe na muda mwema na wakati mzuri. Endelea kufurahia matendo makuu ya Mungu. Endelea kumtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo anatenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.